Ikiwa ni muda mchache baada ya klabu ya Yanga kutolewa katika mashindano ya klabu bingwa Afrika na AL HILAL kwa aggregate ya magoli 2-1, ALI KAMWE ametusanua taarifa mbaya kuhusiana na kifo cha mwanaye. Yeye anasema ndani ya uwanja wa Bole pale Addis Ababa, Ethiopia, dakika chache kabla hatujaunga ndege kwenda Khartoum, nilipokea meseji ya kuumiza sana kwenye simu yangu. Ali, mtoto amefariki. Binti yangu mdogo Latifa alikuwa ameaga dunia. Nilishtuka sana, mikono ikatetemeka, mwili ukapata ganzi ya ajabu. Sikuamini, ni kama mshale ulirushwa ghafla kwenye mgongo wangu. Nikaanza kusikia maumivu makali moyoni. Nikajipa ujasiri wa kupiga simu ya mama yake. Alipokea, lakini hakuweza kutoa neno lolote zaidi ya kilio kilichosindikizwa na kwikwi kali. Nikapoteza ujasiri, sikio langu likashindwa kuendelea kumsikia mama Latifa akiendelea kulia. Nikakata simu na hapo ndipo nikaamua kuwa Latifa hayupo tena duniani. Ukiwa mzazi utanielewa pindi unapopata taarifa ya kifo cha ghafla cha mtoto ambaye uliondoka nyumbani na kumwacha salama kabisa. Ala, mpangaji wa kila jambo, alipanga pumzi chache kwenye kifua cha mwanangu, alhamdulillah. Nashukuru kwa viongozi wa Yanga kuanzia rais, CEO, kaka zangu kwa kunifariji. Shukrani pia kwa wachezaji wa Yanga. Haikuwa rahisi kwangu hata kidogo kuishi Sudani huku ukijua kuna sehemu ya maisha yako haipo tena. Lakini niliuvisha moyo wangu koti la ujasiri. Kila nilipohisi kushindwa nilikimbia chumbani na kujifungia. Nikitoka nje naendelea na kazi. Sikutaka wengine waone ni jinsi gani nimesambaratika moyoni. Alhamdulillah, rest in peace Tifa, baba atakuona tena wakati mwingine. Hii ni nukuu ya ALI KAMWE, ofisa habari wa klabu ya Yanga, akieleza kifo cha mwanaye kilichotokea wakati akiwa anaelekea Khartoum nchini Sudani kuwakabili AL HILAL. Sasa yeye amepata mapigo mawili, klabu yake imetolewa, lakini mtoto wake amefariki. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.